Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Ni kupitisha kwenye kile ambacho kimeshika kasi kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram kupitia kurasa za wanamichezo, lakini pia kulingana na kile ambacho kimeshika kasi kwenye upande wa michezo kupitia ukurasa wa Instagram wa Gharibu Mzinga, commentator huyu kutokea pale Azam Media, yeye aliposti msimamo wa kundi F ambalo kundi hilo ndio yupo Tanzania, yani Taifa Stars, na kuonyesha pointi zao kutokana na kile ambacho wamekivuna kwenye michuano hii ya AFCON. Katika kundi F ambaye anaongoza msimamo ni Morocco ambaye ana pointi 4, lakini pia namba 2 ni DR Congo akiwa na pointi 2, lakini namba 3 ni Zambia akiwa na pointi 2. Mtu wa mwisho ambaye anaburuza mkia ni Tanzania akiwa na pointi 1 tu. Na hiyo ni baada ya kutoka sare dhidi ya Zambia kwenye mchezo wa jana ambapo waliambulia goli la Simon Msuva dakika ya 11. Na miongoni mwa takwimu hizi ambazo ameziandika Gharibu Mzinga, zipo komenti za wadau wa soka kutokea hapa Tanzania. Wao walikuja kuandika kuwa huwa anaitwa Mwanakondo anasema bado tuna nafasi hapo, tuombe Mungu Zambia afungwe na Morocco na sisi tumpige Kongo. Lakini huwa anasema Zambia naye kashindaje? Lakini Allen anasema umeshindwa kumfunga mwenye red card, tutaweza wale vijeba? Lakini Jilunguso anasema kushinda nini tena hapo? Kuna watu 9 wametutoa ulimi, kina Meshak na Katompa, tutawamudu? Fei anasema sijawahi kuona timu mbovu kama hii, yaani mechi nyeupe kabisa ya kushinda goli hata 3, lakini walichoamua kufanya hao jamaa uwanjani wanakijua wenyewe na akili zao. Hipo Alexander anasema mbele ya Katompa au? Huyu anaitwa Lucy anasema mimi na uhakika tutashinda, lakini tutashinda njaa. Huyu Enoch anasema hapo kwenye kushinda sasa. Lakini Emmanuel anasema wachezaji wa Tanzania ni wahovyo sana. Daniel anasema umeshindwa kupenya kwa watu hapo pungufu, Tanzania hatujui mpira, lakini dua zenu jamani. Huyu bingwa anasema na utaishia hivi hivi. Lakini Evodius anasema tumemaliza mwendo, labda tushinde na njaa tu. Lakini huyu anasema hiyo tusahau, maana mimi wala sikushangilia tulipotangulia kupata goli, tunajuana wenyewe na timu yetu. Lakini huyu anasema bado hamjasema kwamba hao hawapendi kushinda. Lakini anasema Tanzania tutafute ishu zingine za kufanya, mambo ya mpira tuwaachie wenzetu. Huyu Kidunda anasema mtoto halali na hela. Lakini Patience Mwendende anasema namuwaza Kongo tu hapa. Naam, hizo ni baadhi ya komenti chache ambazo zimekuja kumiminwa hapa kwenye kile ambacho alikiandika Gharibu Mzinga, takwimu zake ambazo ameziweka hapo kulingana na msimamo wa kundi F. Mpaka sasa Tanzania ilishacheza na Morocco na akatoka kapa bila kuambulia pointi hata moja. Lakini jana Tanzania amecheza dhidi ya Zambia na kutoka sare ya 1-1 na kuondoka na pointi 1. Lakini pia mchezo unaofuata Tanzania na kwenda kukutana na DR Congo. DR Congo ya kina Mayele, ya kina Enoch Inonga Baka. Nini kitakwenda kutokea na yapi maoni yako? Je, unaiona nafasi ya Tanzania kufuzu katika michuano hii na unaiona Tanzania itakwenda kumgaragaza DR Congo? Weka maoni yako hapo kutokana na kile ambacho unakiamini na unakiona kwa upande wa Tanzania. Mimi naitwa Betha Mswaga. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele nyekundu ili wa kwanza kupata notification zetu. Lakini pia Instagram tunapatikana Manara TV _. Mpaka wakati mwingine.